Na waathiriwa wa wizi wa mifugo katika eneo bunge la Baringo Kaskazini wamepata afueni baada ya uzinduzi wa mpango wa kuwapa mifugo wanaolenga kwenye awamu ya kwanza. Mpango huo ni familia ambazo jamaa zao waliuawa na wezi wa mifugo. Jumla ya mbuzi 344 na ng'ombe 51 wametolewa kwa familia hizo, huku awamu ya pili ya fidia ikipangiwa kuwafaidi wakazi waliojeruhiwa na kupoteza mifugo wao. Lengo la mpango huu ni kuwawezesha waathiriwa wa ujangili kurejelea maisha yao ya awali. Wakazi wameitaka serikali kuweka mikakati zaidi ya kuimarisha usalama, wakisema kwamba wengi wao wamekuwa fukara baada ya kupoteza mifugo kufuatia uvamizi wa majangili.
Ng'ombe na mbuzi ni ya wale, hii phase 1 ni ya public participation under our national government budget. So we are doing the first restocking for those who lost their lives and property. So hii mbuzi 344 na ng'ombe 51 itaenda kwa majamii ambayo walipoteza maisha yao na mali yao.
Tumepoteza hata manyumba, hata wakiingia kwa manyumba wanatoa kila kitu, wanachoma, hata walichoma shule Ng'aratuko. Mahali kulikuwa na certificate ya watoto, kulikuwa na kila kitu ya shule, lakini waliharibu kila kitu.
For the last almost 8 months tumekuwa na usalama ya kutosha except one incident that happened about 2 weeks ago wakati mtu mmoja aliuawa na ng'ombe zake zikapotea. We are trying to recover. We have recovered part of the stock na tunaendelea kuimarisha usalama.